Tafadhali ni itifaki za makabidhiano ziendelee. Itifaki za makabidhiano kutoka wilaya ya Magharibi.
Magharibi oye! Wilaya Mjini oye! Bado wilaya ya Magharibi B tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia jana asubuhi tulipokabidhiwa mwenge huu wa uhuru zetu wa Magharibi A, na tukaweza kushinda na nyie kutwa nzima na tukakesha pamoja hadi leo tarehe 23 ambapo tunaelekea. Ulikimbia kwa kilomita 43.6 na uliweza kukagua miradi mbalimbali ya kijamii, kimaendeleo, kiuchumi na huduma, na mote humo Mwenge wa Uhuru uliridhishwa na miradi iliyopo na ulitoa maelekezo ya uimarishaji wa huduma hizo kuwa endelevu. Kwa upande wetu tunawashukuru sana kiongozi wa mbio za Mwenge na wenzake kwa yote ambayo aliyatolea maelekezo ya kuyafanyia uendelevu miradi ambayo tumeipitia hiyo jana. Lakini katika zoezi lile la jana kulikuwa na mradi mmoja uliohusu afya ya jamii. Wananchi walijitokeza kupata huduma mbalimbali za afya, na katika huduma zile za afya zilizotolewa kule Chakani, lakini kuna nyingine zilitolewa katika uwanja wa Mkesha pale Magirisi. Na katika hayo, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba sasa niweze kutaja matokeo ya upimaji wa afya na zaidi kwa malaria, HIV na uchangiaji wa damu. Katika upimaji wa HIV, jumla ya wananchi 527 walijitokeza, kati yao wanawake 268 na wanaume 259, na wote wako salama, hakuna aliyeathirika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa upande wa mapambano dhidi ya malaria, watu waliojitokeza kupima malaria walikuwa 241, kati yao wanawake 94 na wanaume 147, nao hakuna mwenye virusi vya malaria, vimelea vya malaria. Lakini pia wananchi wa wilaya Magharibi B wapatao 50 walijitokeza kuchangia damu kwa ndugu zao wenye mahitaji. Kati ya hao 50, wananchi 8 hawakukidhi vigezo kutokana na afya zao, kwa hiyo hawakuchangia damu, lakini wananchi 42 walichangia damu, wakiwemo wanawake 5 na wanaume 37. Hii inaonyesha kwa jinsi gani wananchi walijitoa kwa ajili ya ndugu zao wenye mahitaji ya damu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa sasa naomba nikukabidhi wewe na mjumbe wako na wakimbiza mwenge wenzio pamoja na wakufunzi wetu kwa ndugu yangu Rashid, mkuu wa wilaya Mjini, ili naye aweze kuendelea na ratiba kama alivyopanga, na baadaye naye aweze kumkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ili naye akaukabidhi kwa ndugu zetu kule Pemba. Naomba sasa nianze kumkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya wakimbiza mwenge kwa mujibu wa taratibu ili naye awapokee na aanze kujipanga kuhakikisha kwamba ataendelea kuwa salama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakimbiza mwenge hawa niliwapokea wakiwa salama, wakiwa na afya njema, lishe ilikuwa bora, na huku kwetu walipata lishe bora sana, walikula ndizi, pweza na mambo mengine kama hayo kule Mweleo, lakini pia walipata mikate ya kumimina, lado, zote hizo. Wamekuja mjini wakiwa na afya njema, lishe yao iko vizuri, na imani ndugu yangu nao utawatunza ili waendelee kuwa salama. Naomba nianze kwa kukabidhi Private Dismas Mvula. Karibu.
Wilaya Mjini, tumpokee Private Dismas Kagino Mvula kwa shangwe na vifijo. Zoezi linaloendelea ni la kuvishwa skafu kwa Private Dismas Ogino Mvula, miongoni mwa wakimbiza mwenge wa uhuru kwa mwaka 2021.
Naomba sasa nikukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Koplo Rehema Haji ili naye aweze kuendelea na majukumu.
Haya, anaingia sasa. Makofi na nderemo kwa kina mama. Bado Luteni Geoffrey Aaron anaendelea naye kuvishwa skafu na vijana chipukizi wilaya Mjini.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa
Luteni Musa Hassan Musa miongoni mwa
Vijana wachipukizi, naomba kuvisha skafu.
Luteni Musa Hassan bado naye anaendelea kuvishwa staff na vijana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa nikukabidhi Luteni Ramadhan Ali Msham.
Luteni
Magharibi hoye! Mjini hoye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hodi mjini.
tayari Luteni Ramadhan Ali Msham naye ameshavishwa staff na anakwenda kumsalimia mkuu wa wilaya ya Mjini pamoja na viongozi wengine waliopo kwenye safu ya mbele.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, sasa na Josephine Paul Mwambashi. Joseph, tulifurahi kuwa na wewe, tunakutakia heri wewe na wenzako, mkimbize mwenge kwa salama na amani.
Mwenge oye! Magharibi safi! Vijana mpo? Ndugu zangu wa Magharibi B, zaidi sana ndugu zangu, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimekuja na ujumbe, na ujumbe tulikuwa tukiufikisha kwenu toka jana asubuhi mpaka jioni. Ni matumaini yangu ujumbe ule mmeusikia, mmeuchukua na mtaufanyia kazi kwa ajili ya kuleta tija na maendeleo katika taifa letu. Vijana mpo? Mliniahidi jana kwamba mmeyasikia na mmeyashika na mtafundisha wengine. Uongo kweli? Basi hivyo. Zaidi sana ndugu, niendelee kusisitiza kwa ile miradi tuliyoipitia jana, basi miradi ile iwe endelevu, kwa sababu miradi ile ni faida kwetu sisi na taifa kwa ujumla. Ni matumaini yangu kwamba hakuna mradi hata mmoja ambao utasimama, ambayo inaendelea iendelee na imalizike kwa mapema ili iendelee kuhudumia jamii. Mwenge wa Uhuru oye! Tuliwapenda sana, tulitamani kuendelea kubaki Magharibi B, lakini kwa ajili ya jukumu na muda tunaendelea kwenda kwenye wilaya nyingine. Tukimaliza mbio za Mwenge tutakuja tena kuwasalimia. Mtupokee. Mjini oye! Sasa kama ni mjini msiniangushe. Jina lenyewe tu ni wilaya ya Mjini. Mjini oye! Bado sijasikia. Wilaya ya Mjini oye! Vijana mpo? Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu wa wilaya ya Mjini, vijana wenu tumefika katika wilaya hii tukiwa na ujumbe wa Mwenge wa Uhuru maalum mwaka 2021. Ni matumaini yetu kwamba tulichokitumwa kuja kukifanya tutakifanya kwa usahihi, lakini hatuwezi kukifanya kwa usahihi bila kupata ushirikiano kutoka kwenu.
Salama katika wilaya ya Mjini kama tulivyoona wenzetu wilaya ya Magharibi B. Mwenge wa Uhuru oye! Hodi wilaya ya Mjini.
Luteni Josephine Paul Mwambashi ni huyo sasa anaelekea eneo la kuvishwa staff kwa vijana chipukizi ili ajumuike na wakimbiza mwenge wenzake kwa mwaka huu wa 2021. Tukikumbuka kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Pamoja na staff kuna shada safi sana ya maua, mambo ya mjini haya. Haya, kodi kwa wale wakazi wa mjini, ukitaja neno Bungudu unaeleweka. Kwa ukakamavu, Luteni Josephine Paul Mwambashi kwa mkuu wa wilaya anasalimiana na anakaribishwa katika wilaya ya mjini. Naendelea kusalimiana mgeni wa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini pamoja na wakimbiza mwenge hao sita, kabidhi pia wakufunzi wao watatu ambao ni ndugu Juma Msa.
Kwa heshima mkuu, kwamba uinamishe kichwa ili watoto wafanye kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, mimi Hamida, mkuu wa wilaya Magharibi B, na kamati yangu ya kamati ya usalama ya wilaya na wananchi wa wilaya Magharibi B, naomba kukukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wote sita wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge maalum 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi. Namuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Rashid Ismail Msaraka, mkuu wa wilaya ya Mjini, nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru 2021 ukiwa unang'ara, unameremeta, unawaka vizuri, pamoja na wakimbiza mwenge wakiongozwa na Luteni Josephine pamoja na wao. Naahidi kuukimbiza mwenge huu katika wilaya yetu ya Mjini kama ratiba yetu inavyojieleza. Namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Kwa kukimbiza mwenge kuelekea kwa wilaya hii ya mjini. Sasa ndio mwenge.
Mhusika mwenye sanitizer, tafadhalini naomba upitishe sanitizer kwa waheshimiwa viongozi waliopo mstari wa mbele katika safu ya mbele. Mhusika ambaye anayo katika lugha za kijeshi anajulikana kama beto, kuukabidhi kwa wapiganaji na mchaka mchaka kuanza. Bado tunaendelea na itifaki, lakini sasa wakufunzi wa mbio hizi za mwenge wako tayari kuendelea na maelezo.
Mwenge oye! Achukue nafasi yako. Kweli picha, wapiga picha. Tayari. Kabidhi mkuu wetu hapa. Mheshimiwa mkuu wa brigade atapita na vijana wetu sita. Naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya akachukue nafasi yake. Nenda akachukue. Basi afande, tunakushukuru, tunaomba uchukue nafasi yako. Mwenge oye!
Zaidi ya wanahabari, vyombo vya habari 56 vitakuwepo pale, na tunategemea utatoa ujumbe wa mwenge live kwa maana ya mubashara kwa Tanzania nzima na kwa dunia nzima. Kwa hivyo mjini tumejipanga, ujumbe wa mwenge sio tu utolewe kwa wilaya ya mjini, lakini ujumbe wa mwenge kwa wilaya ya mjini utatolewa kwa Tanzania nzima na kwa dunia nzima kupitia vyombo vya habari walioweka kempu maalum ya TEHAMA kama ujumbe unavyosema. Ndugu kiongozi mkimbiza mwenge, wilaya ipo tayari kuendelea na ratiba kama ilivyojipangia. Karibu sana.